Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wa vyama vya kitaaluma kutoka nchi jirani kama tulivyotambulishwa hapa Zambia, Rwanda pamoja na Msumbiji. Wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana na ndugu zangu madaktari, niseme kwa dhati, leo nina furaha kubwa sana. Kwanza kwa sababu nimekutana na watu muhimu sana katika afya za Watanzania. Mimi nina historia nzuri na madaktari kwa sababu nimeshahudhuria na kushughulikiwa na madaktari. Nakumbuka siku moja nikiwa naibu waziri, nafikiri nilienda kutolewa jino Muhimbili. Niliamka baada ya siku mbili nikiwa ICU. Enzi za wakina Profesa Mabelya. Kwa hiyo ninafahamu wasingekuwa madaktari nisingepona. Lakini nakumbuka pia niliwahi kuwa ICU Dodoma. Nilipoamka nikakuta nahudumiwa na Dr. Zainabu. Kwa hiyo Dr. Zainabu ananijua kila kitu ingawaje mimi simjui kila kitu. Madaktari oye! Na maeneo mengi. Kwa hiyo historia ya madaktari ni kubwa sana kwa Watanzania. Kazi yenu ni kubwa sana. Mnajitolea sana sana. Kwa hiyo nilipopata nafasi hii ya kukaribishwa kuja kushiriki nanyi katika siku hii ambayo ni muhimu sana, miaka ya nyuma nilimtuma makamu wangu, lakini nimeona hii nisiipoteze, ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, nawashukuru sana. Lakini napenda pia nitumie fursa hii hapa mwanzo kabisa kuwapongeza madaktari wote nchini kwa kuadhimisha miaka 55 ya chama chetu. Miaka 55 sio kipindi kifupi, ni kipindi kirefu sana, hivyo hongereni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.